Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yako tunataka tufahamu majina yako pamoja na cheo pia.
Nashukuru kwa majina naitwa Frateli Teofilo Ignas Tayari, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Mimi ni frateli ambaye nimemaliza mwaka wa malezi, kwa hiyo natarajia kuanza mwaka wa masomo wa falsafa mwaka huu.
Okay.
Ndio.
Safari ya kufikia kilele cha mlima Itwelele, wewe binafsi maandalizi yake yamechukua muda gani?
Kama nilivyokuambia mimi natokea jimbo la Mbeya, kwa hiyo huku nilikuja kusalimia ndugu. Kumbe katika kuja kusalimia ndugu sikujua taratibu kama leo itakuwa ni siku ya kwenye hija. Kwa hiyo imenichukua ni siku mbili. Siku mbili baada ya kufika hapa Alhamisi, Ijumaa pamoja na jana. Basi nashukuru Mungu leo imewezekana.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa wewe kufika mlima Itwelele wakati unaanza kupandisha kuja sehemu ya ibada, na sasa naamini bado hujafika kileleni, hapa tu mwanzoni ni changamoto zipi ambazo wewe ulikutana nazo?
Changamoto nilizokutana nazo kwangu mimi ilikuwa ni ugeni wa maeneo. Kwa sababu kama ulivyosema ni mara ya kwanza, kumbe ni ugeni tu wa maeneo, lakini tofauti na hapo nafurahia kuwepo mahali hapa.
Sawa. Sasa hivi sasa unaenda kileleni, matumaini yako baada ya kufika kule ni nini?
Matumaini kama unavyoelewa maana ya hija, si ndio? Ni kubeba msalaba, kwamba tunakumbushwa yale maisha yetu ya Kikristo, kuishi Ukristo wetu. Kumbe matumaini yangu nikifika kule juu ndaimarika kiimani. Ndaimarika kiimani na pia itanikumbusha kama alivyosema mwenzetu hapa katika safari yetu ya wito. Kumbe tukifika kule juu inatuaminisha kumbe haya maisha tunayopitia duniani kweli ni ya kupita, na tutakapofika Kalvari itakuwa ni hatima na itakuwa ni furaha kwetu.